By the experts that are using those reagents. But here we have a situation whereby people who are not associated with those reagents want to do the validation and regulation of those reagents.
Naam, tukiachana na hayo sasa tuzamie hili ambapo wakati huo huo walemavu kaunti ya Meru wameitaka serikali kuvunja kimya chake kuhusiana na wageni kutoka mataifa mengine wanaoingia nchini na kujidai kuwa walemavu wanaoombaomba katika mitaa mbalimbali ya miji mbalimbali. Wakizungumza eneo la Kaaga mjini Meru wakati wa kuadhimisha siku ya walemavu, wamesema kuwa ombaomba mjini Meru imekuwa kama biashara na kuwa wanaonekana mjini wengi wao wakiwa wameletwa kutoka kaunti zingine au hata mataifa jirani na mabwenyenye ambao hukusanya pesa hizo kutoka kwao kila uchao.
Asanteni, mmejitokeza kwa idadi na washukuru, muendelee.
Tukiona wale watu kwa barabara, most of them are not Merians. Wanaletwa from Tanzania. Na ukiongea na wao, they don't even speak our language. The other day nimeona mwingine ako na kidonda ya mguu na anasema wanalala Meru. Anakuja all the way from Maua. Siku moja utamkuta Maua, siku ingine umkute Rare, siku ingine umkute Meru, all market days. Which means hii ni biashara na kuna mtu anaifandi.
Lazima security team iondoe hawa watu. Huwezi kuwa unazungusha mtoto ya miaka 2, miaka 3 kwa jua mchana mzima akiwa mlemavu, ati pesa inawekwa. Unajua aje hiyo pesa itaenda kumsaidia huyu mtoto? Kwani hazitoshangi?
Ile biashara ambaye mtu anaweza fanya akiwa peke yake, mlemavu lazima anahitaji mtu ya kumsaidia. So ndio tunaomba kama upande wa serikali, national government, county government, hata zile licenses zile mna issue kwa biashara ya mlemavu mnakata inakuwa nusu ya ule mtu wa kawaida.
Tukisalia kwenye hilo, kwingineko watu walio na ulemavu katika kaunti ya Narok.